Maisha yako vipi kule?
Maisha nitapeana kitabu cha Isaya 10 kuanzia penyewe. Isaya 10 kuanzia penyewe hadi 4. Hiyo ndio Wakenya watasoma ujumbe wa Yesu.
Kuna wale Wakenya ambao wametaka kujua venye hali ilivyo penye umeshikwa kwa siku 4 ukisubiri.
Ndio ujumbe Isaya 10 mstari wa kwanza hadi 4 na Ezekieli 17 kuanzia penyewe hadi 8.
Unasema nini?
Huo ndio ujumbe ambao nimekuwa nao ndani.
Maybe kwa manufaa tueleze tu unasema nini?
Hakuna shida, ndio nimepeana hiyo vitabu.
Lakini umelindwa vizuri, hujasumbuliwa.
Nimekaa vizuri, sijasumbuliwa. Hapo siwezi danganya. Labda nilisikia watoto wangu wamefukuzwa. Sasa hapo ndio nilikuwa nashughulikia hiyo laini.
Maybe ni watoto wangapi wamefukuzwa na kwa majina yao?
Mmoja anaitwa Michael Nyota, mwingine anaitwa Desterius, ako kule Kiambu. Mwingine anaitwa Angel Mariam, ako Mkuyuni grade 7.
Tuingie ndani, tuingie ndani. Tuingie, ingia, ingia. Wewe, Yesu kaa kwa mlango hapo.
Wale watu wengine waingie kwa pikipiki. Maybe la mwisho tu kwa Wakenya ambao wangetaka kujua hali yako imekuwa vipi.
Wewe unafanya vitu gani bana? Sasa kama wewe ni mwanahabari sasa.
Jambo la kwanza kwangu binafsi, nilikuwa nataka, maana serikali ilisema huwa sipeleki wana shule. Nilikuwa nataka wanisaidie kijana Esterius kule Kiambu Institute,
Dismas.
wanisaidie huyo kijana, maana pia karo ni ngumu.
Dismas.
Pia wanisaidie Michael Nyota ako Bilibili Secondary, nilikuwa nimepaki na balance. Pia wa grade 7 kule Mkuyuni Primary, Angel Mariam, pia niko na balance yake. Niko na mtoto Eljoy, nilikuwa kwa mwaka nilipe 8,000, nilikuwa nimelipako 3,000. Sasa nilikuwa naomba serikali nisaidie mahali pale, maana Nabii Benjamin wakati amekuja kuniona alisema watoto wamefukuzwa. Na pia nashukuru kuna ndugu niliongea naye ako kule Meru, ameniambia licha yeye ni mlemavu, licha ameona haya mambo yakiendelea kwa runinga.